Kipindi hiki cha usajili, wapo watu ambao wanatoka kwenye timu zao, lakini pia wapo watu ambao wanaingia kwenye timu zao. Tumeshuhudia tukisikia, ambapo bado haijawekwa rasmi, tetesi ya Luis Miquissone kuweza kusajiliwa na Al Ahly ya kule Misri, lakini Clatous Chota Chama ametangazwa leo hii kwamba anaenda Morocco kule, hata kuwepo katika sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao. Watu wanaweza wakawa na hofu sana. Kuna vitu viwili hapa nataka nizungumze na wewe personally, ukiwa kama rafiki wa Clatous Chota Chama, endapo utakapomkosa hutazungumza tena mikimbio yake, magoli yake, lakini hata assist zake hautozizungumza. Una feel vipi kumkosa Chama? Lakini pia wapo watu wenye hofu kusema kwamba huenda hakakosekana mrithi wa Chama. Tuzungumze haya mawili.
Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, Triple C, The Brain, ni mtu ambaye amezaliwa kucheza mpira. Kiungo mshambuliaji hatari kweli kweli. Mr. Maassisti ameproduce magoli 15, yani assist 15 msimu uliopita, na ameondoka, amekwenda RS Berkane ya Morocco. Binafsi ni rafiki yangu mkubwa sana, amekuwa akinikubali sana katika kazi yangu ya kutangaza soka, na mimi namkubali sana katika kazi yake ya kucheza soka. Ni mchezaji wa kariba kubwa, mchezaji wa kiwango cha ajabu kabisa. Nafikiri tumekuwa na bahati kupata mchezaji wa kiwango cha Chama kucheza ligi ya Tanzania. Ameonyesha ubora mkubwa, yani ametoa kilicho bora na ametufanya tufurahi sana miguu yake ambayo amezaliwa kucheza mpira. Kwa hiyo anaondoka, ni pigo kwa ligi ya Tanzania, ni pigo kwa Simba, ni pigo kwangu binafsi, kwa sababu kila nikiona lineup ya Simba na Chama yupo nilikuwa nafurahi kwa sababu ya udambu udambu na uwezo mkubwa, wakati wote atakufurahisha. So nimempoteza rafiki, nimempoteza mtu ambaye alikuwa ananifanya nifurahi kutangaza mpira, lakini ligi ya Tanzania imepoteza mchezaji wa kiwango kikubwa ambaye kila kocha, kila shabiki alikuwa anatamani kumuona Chama. Lakini hii ni biashara ya mpira. Simba wamefanya biashara kubwa, wameingiza mzigo mrefu duniani kote, wachezaji wanauzwa. Tumeona kina Cristiano Ronaldo wanauzwa, wachezaji bora sana, Lionel Messi akiuzwa, kina Neymar. Kwa hiyo ni biashara ya kawaida katika mpira huu ambao ni soko kubwa. Kwa hiyo anaondoka, Simba wamefanya biashara, Berkane wamepata mchezaji mzuri, Simba amepoteza mchezaji mzuri, ligi ya Tanzania imepoteza mchezaji mzuri. Nafikiri itawachukua muda Simba bila shaka kupata mchezaji wa aina ya Chama. Chama ni mmoja, unaweza kupata mwingine asiwe kama Chama. Unajua Chama ni mmoja na amezaliwa kuwa mmoja. Kwa hiyo unapompoteza ile locomotive feint huwezi ukaipata kwa mtu mwingine kirahisi. Ingawa unaweza ukapata mwingine anaweza kuproduce vitu vizuri, lakini hawezi kuwa Chama. So ni pigo kumpoteza Chama, my best best friend, lakini acha akajaribu changamoto nyingine. Ila kwa maana ya pigo ni pigo kwa sisi wa mashabiki wa mpira wa Tanzania, watangazaji na hata wanasimba, sidhani kama wamefurahi sana Chama kuondoka, na ndio maana ukiangalia comments zao katika mitandao, nimeona kwenye posti za Mo Dewji ambaye ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, ambaye pia ndio mwekezaji wa Simba, wengi wanasikitika kuuzwa kwa Chama, lakini mzigo unaotajwa kwamba Simba wameingiza, mwacha aende, sidhani kama ni pesa unaweza ukaipata kirahisi. Kwa hiyo wamefanya biashara nzuri sana.
Baraka, unaongea kwa hisia sana, yani I can feel what you feel, inamaanisha umeumia sana. Huenda ikachukua muda sana Simba kumpata mrithi wa Chama, mtu ambaye atavaa viatu vya Chama, atafanya locomotive feint na atakufurahisha wewe na kuwafurahisha wana Simba pia.
Ya, ni kweli itachukua muda nafikiri kupata mchezaji aina ya Chama. Miaka 3 ambayo amecheza Simba, ameonyesha klasi ya peke yake, na kuna muda alikuwa kama na drop. Unajua wanasema form is temporary but class is permanent. Kiwango ni cha muda, kuna muda anaweza ka drop ukaona kama labda haja produce ubora mkubwa sana. Kuna nyakati Messi alikuwa anashuka, watu wanasema sasa Messi amebakiza ndevu tu, hana cha maana, lakini kesho yake Anaonyesha class, kila mtu anasema huyu mwanaume wa shoka. Kwa hiyo leo unaweza kumsema kesha kakuprove wrong. Ndo ubora wa wachezaji uko hivyo kwamba class ya Chama ni permanent, yani he was born to be footballer na ni mchezaji fantastic always. Akikaa uwanjani ana funguo pale mambo yanapokuwa magumu. Kuna muda Simba ilikuwa inabanwa, lakini individual brilliant ya Chama alikuwa anaamua mechi, ni kama alivyokuwa anaamua Luis Jose Miquissone. Peke yake anaweza akaproduce kitu mtu akasema leo Simba ilibanwa, lakini ubora wa mchezaji mmoja Chama, ubora wa Miquissone, ubora wa Morrison, ubora wa Mugalu ukaamua Simba ikapata matokeo. Likewise kwa Yanga, kuna muda mambo yanashindikana kabisa, lakini TK Master Tuisila Kisinda ambaye pia anahusishwa kwenda RS Berkane. Yanga hawajatoa taarifa rasmi, ingawa tumeona amevaa jezi na ameonekana akifanya mazoezi na Chama kwamba wanakwenda kucheza timu ya RS Berkane chini ya Florent Ibenge, kocha zamani wa AS Vita Club na timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo kupoteza wachezaji kama wale inauma, kwa sababu kila shabiki anataka kuwa nao, kila kocha anataka kuwa nao. Mohamed Nasreddin Alinabi wa Yanga anatamani kuwa na TK Master Tuisila Kisinda. DJ Gomes Darosa anatamani kuwa na Chama, sidhani kama anafurahia, lakini hii ni football ambayo imekuwa ni biashara. Mwacha akatafute changamoto nyingine, na umri unakwenda pia, na nadhani miaka yake mitatu imetosha. Tutamuona pia ligi ya Morocco kama ambavyo akina Msuva wako huko.